Dida ni moja ya mtangazaji mashuhuri zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania na kwa sasa hayupo tena duniani kwa maana amefariki dunia. Lakini katika video hii tupo hapa kuiangaza historia ya Dida, safari yake ya maisha, kuwa mtangazaji, familia na sababu ambazo zimepelekea Dida kufariki dunia. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda sasa tuanze. Dida jina lake kamili anaitwa Khadija Shaibu. Amezaliwa mnamo mwaka wa 1982 na amefariki dunia mnamo mwaka wa 2024 akiwa ni mwenye umri wa miaka 42. Dida alikuwa ni maarufu sana nchini Tanzania kupitia kazi yake ya utangazaji, na kitu ambacho kilimpa umaarufu mkubwa zaidi Dida na kufahamika na watu wengi ni matashtiti yake alipokuwa akiyafanya akiwa redioni wakati wa utangazaji wake. Embu tumsikilize hapa kwa ufupi tu Dida.
Naambia mwanamke jiko, na ukilikimbia jiko basi we mwenzetu utakuwa mshamba, tena utakuwa msungu. Mwanamke anatakiwa upike, umpikie mumeo kila anachokitaka, basi yale kwa utuo, ajilambe apate raha mpaka utosi umcheze kaa ubongo wa mtoto mdogo.
Naam, hayo ni matashtiti ambayo alikuwa akionyesha Dida enzi ya uhai wake. Dida redio ya kwanza kufanya kazi na kupata umaarufu ni redio iitwayo Times FM ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akifanya kipindi cha taarabu na mambo ya mtaani, na watu wengi walianza kumfahamia hapo Dida na kumuona ni moja ya mtangazaji mwenye kipaji kikubwa sana. Na siku moja Dida alifanya mahojiano na mwandishi mmoja wa habari, na mwandishi wa habari huyo alimuuliza Dida kuhusiana na kipaji chake cha utangazaji, na haya ndiyo yalikuwa ni majibu ya Dida kutokana na kile ambacho aliulizwa na mtangazaji kuhusu kipaji chake cha utangazaji. Na nukuu, "Utangazaji kwangu ni kipaji nilichopata ukubwani. Nakumbuka nilipokuwa mdogo sikuwa na kipaji chochote. Hata mimi nashangaa sielewi ilikuweje." Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo utagundua kwamba Dida alikuwa hajui kipaji chake, lakini mara baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari ndipo ambapo aligundua kuwa ana kipaji cha utangazaji. Na mtangazaji huyo alimuuliza kwamba role model wake ni yupi. Dida alisema kwamba role model wake alikuwa ni Amina Chifupa. Watu wengi wanamfahamu huyu alikuwa ni mtangazaji wa Clouds Media. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media, kama umenisikiliza vizuri umenotice kitu. Amina Chifupa kwa sasa ni marehemu, kwa maana ameshakwisha kufariki dunia kitambo sana. Lakini pia Dida kwa sasa pia ni marehemu, kwa maana mtu na role model wake wote ni marehemu kwa sasa. Kutokana na kipaji kikubwa ambacho alikuwa nacho Dida, hakika media mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania zilihitaji kumchukua, kwa maana zimtoe Times FM, huku Clouds Media ikiongoza katika kinyang'anyiro cha kumgombania Dida. Lakini Dida kwa hiari yake yeye mwenyewe aliamua kwenda kujiunga na Wasafi Media iliyokuwa mpya kwa kipindi hiko, na ilikuwa ni changa kweli kweli. Wakati huo ndio Diamond Platnumz alikuwa ameifungua Wasafi Media. Dida alikwenda kuanzisha kipindi Wasafi Media, kipindi kiitwacho Mashamsham, akiwa na Juma Lokole pamoja na Idris. Hakika kipindi hicho cha Mashamsham kilipendwa na watu wengi sana, na kila ukifika muda wa kipindi hicho utasikia watu wakisema weka Mashamsham, tumsikie Dida leo kaja na lipi. Hakika watu wengi walikuwa wakimkubali na kumpenda sana Dida. Tukiachana na historia yake katika upande mzima wa utangazaji, wacha tuangaze katika maisha yake binafsi. Dida alibahatika kuolewa ndoa tano, lakini ndoa hizo zote hazikuwa riziki kwake. Ndoa ya kwanza Dida aliolewa na Mohamed Mchopanga aka Mchopsi, ambapo Dida akiwa redioni alikuwa akijipaisha kwa kujiita Dida wa Mchopsi, na baadaye wawili hawa walikuja kutarakiana, kwa maana Dida aliachana na mume wake, na mara baada ya kuachana na Mchopsi akapata mume mwingine ambaye alifahamika kwa jina Gervas Bwiga aka G. Kama kawaida yake Dida akipenda kapenda, katika redio akaanza kujiita Dida wa G, kwa maana alianza kujipaisha kwa kujiita Dida wa G kama ilivyokuwa tu kwa Mchopsi.
Walikuja kuachana mnamo mwaka wa 2014 kwa maana na G naye akapita pembeni. Mara baada ya Dida kuachana na G mnamo mwaka wa 2015, Dida alipata mchumba mwingine ambaye ni mtangazaji mwenzake aitwaye Ezden Jumanne, naye pia hawakudumu sana. Waliachana na taarifa zingine zikasema kwamba Dida alipata mwanamume mwingine aitwaye Isa Seleman ama Suleiman, lakini pia hawakufika mbali, wakaachana mpaka pale ambapo Dida amekaa muda mrefu kweli kweli, na kufikia mnamo mwaka wa 2021 Dida aliolewa na meya wa jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni tarehe 11 Juni mwaka wa 2021. Dida anafunga ndoa yake ya tano na meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ndoa hiyo haikuwa riziki kwa upande wa Dida, kwa sababu mwaka wa 2022 tu tayari wawili hawa wakawa wameachana. Mpaka hapo utagundua kuwa Dida aliolewa ndoa tano na zote hazikuwa riziki kwa upande wa Dida. Najua swali unajiuliza, je, Dida ameacha mtoto? Jibu ni ndio. Dida akaacha mtoto mmoja aitwaye Samira, na taarifa ya kifo chake Dida imetolewa na Wasafi Media mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka wa 2024 kuwa Dida amefariki dunia. Taarifa hii imetolewa majira ya usiku kweli kweli. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini hasa ambacho kimetokea kwa Dida, maana taarifa hii ni kama imekuja ghafla binivu. Lakini taarifa mbalimbali zinaendelea kusema ya kwamba mtangazaji maarufu kutoka katika kituo cha habari cha Wasafi Media aliyekuwa akitangaza katika kipindi cha Mashamsham Dida alikuwa anaumwa, na kutokana na kuzidiwa kweli kweli alipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu hapo. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kuwa kifo siku zote huwa akikimbiliki, siku zote kifo kinatokea kwa kila kiumbe ambacho kipo hai duniani, iwe sisimizi, mbwa mpaka binadamu. Hivyo basi Dida alifariki dunia siku ya tarehe 4 Oktoba mwaka 2024 akiwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Ndio maana habari hiyo ikatolewa na Wasafi Media kuwa Dida amefariki dunia. Kila mtu amehuzunishwa na kifo cha Dida, lakini hakuna namna. Wasanii mbalimbali kama vile Zuchu, lakini pia watangazaji mbalimbali kama Dula Planet na wengine mbalimbali wamehuzunishwa sana na kifo chake Dida. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Dida amefariki, amemwacha mtoto wake wa kike aitwaye Samira, ambapo kwa sasa Samira huyu ni yatima, kwa maana akampoteza mama yake mzazi ambaye alikuwa akimtegemea kwa kila kitu. Mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kutokana na kifo hiki cha mtangazaji huyu wa Wasafi Dida? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.